Gari, una ugomvi gani na TID? TID alikufanya nini?
Sina share yote mzee Kigogo. Tuko jirani, ofisi yangu hii, mlango wao huu. Na ndio maana nikamwambia ulichonizidi wewe kumwamkia mama shikamoo.
Ala.
Kwa maana ya kwamba anapokaa sio kwake ni kwao.
Nyumbani, nyumbani Garabii. Si unajua bado watoto wa mjini, unajua watoto wa mjini wote wanakaga nyumbani.
Okay.
Kwani nyie mnachogombania ni kitu gani?
Garabii. Amna basi tu sana, naona mimi taikuni nishaibeba Kinondoni yangu na watoto wananikubali. Mimi hata nipostigiza followers Mwamposa like Chama cha Mapinduzi.
Doto bwana. Kwani Doto, wewe haya maneno huwa unayatoa wapi? Huwa unakaa unayakremo inakuwaje?
Amna. Akaanza basi, oh sijui Florence hujui kusoma, si nikamwambia sisi ndo tusiojua kusoma ndo tunaiongoza dunia, maisha katalizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Uoni Garabia na digrii anamsikiza mimi Doto Magari.
Eh bwana, sema hii imeenda.
Imeenda.
Sikia Doto. Ujumbe una kitu gani cha kumwambia TID sasa hivi? TID anaangalia show na anakusikiliza. Tumia hii platform kuongea na TID.
Mimi sina kinyongo naye, naona tu labda kimjini mjini wanasemaga aliteleza. Sasa kama kweli aliteleza basi ajirekebishe. Mimi sina kinyongo naye.
Okay. Aha.
Mimi niko tayari hata nikimkuta mdogo wangu, vipi umeamkaje, maisha yanaenda. Kwa sababu mimi bado sijajua mbele nani atanipokea. Sijui umenielewa eh?
Ulisema kwamba gari lake la kwanza ni wewe ndio ambaye ulisababisha.
Ndio mimi nimempa kwa milioni 3, gari ya milioni 12 utanunuaje milioni 3 cash?
Gari ya milioni 3 inakuwaje Doto?
Nimemsaidia si ile lactis. Anajua mwenyewe.
Gari ya milioni 3 inakuwa na vitu gani kwenye, yani hiyo gari ndani inakuwa na vitu gani?
Inakuwa ni mbovu.
Gari ilikuwa imenyooka, imetimia, ni mpya.
Usihakikishie watu kwamba kuna
Kwa sababu mimi ninamikabidhiwa magari na matajiri zangu na nina uwezo nao zamana. Kama wewe ninakopesha sasa hivi kwenye ofisi yangu, basi nikamkopesha mdogo wangu, anzisha 3 utamaliza hizo 8.
Kumbe ulimkopesha, sio kwamba gari gharama yake ni milioni 3.
Alimaliza?
Nilimkopesha, anzisha hizo njoo nakukopesha.
Mama mwenyewe nilikuwa nataka nije ninunue kama milioni 3.
Alimaliza?
Hajamaliza, si ndo mambo yenyewe ndio hivyo. Ndio akaanzia hapo.
Okay, Doto pia amekuja na kubwa tano. Yes, kwa hiyo tunapokwenda kuna hii show, tunavyoenda mpaka kufika mwisho, yeye atakuwa anatuambia 1 mpaka 5. Sawa eh? Si ndio?
No, okay.
Naomba umekuja na kubwa tano.
Sawa sawa.
Ya kwanza ni nini?
Ya kwanza ni ipi?
Ya kwanza, uwe mvumilivu kwenye mahusiano, yani umsikize mwenzio, uwe mjinga. Sijui umenielewa? Ndio mtafika mnapopataka.
Kweli?
Mkiwa wote wajanja?
Mkiwa wote wajanja mfiki, ndio hiyo kila mtu mwenzio atatembea na viwembe.
Amtoboi.
Anamsubiria mwenzio arudi.
Doto, I mean, Doctor, wewe hiyo unaishi nayo vipi?
Kazi ipo leo.
Kuwa mvumilivu kuna mahusiano, yani kuwa mjinga. Uko tayari kuwa mjinga kuna mahusiano, doctor?
Katika maisha tu ambayo tu pia ni ya kawaida. Yaani uvumilivu unahitajika sehemu zote ambazo tunaishi, kwa sababu tunakutana na watu, kila mtu ana akili yake, ana malezi yake ambayo amekulia, kila mtu ana tabia zake.
Yeah.
Kwa hiyo pasipo kumvumilia mwenzako hamwezi kufika mahali. Na katika mahusiano, kwa ninavyojua, mimi unavyoyaona mapungufu yangu, hata mimi nayaona ya kwako, labda tu mimi nimeamua kuwa mvumilivu. Kwa hiyo mara nyingi uvumilivu ndio key katika mahusiano.
Ngoja nikukatishe Diva. Wewe unaweza kuvumilia?
Kwa nini sivumilie ndugu yangu?
Hebu niangalie.
Kuna vinavyovumilizika na kuna
Hebu niangalie. Wewe unaweza kuvumilia kweli wewe?
kwa nini
Hapa kwa mitume ya Mungu. Acha bwana, macho yako ya ujanja hayo.
we afu we Doto wewe.
Leo uwezi wewe,
Kula chuma hicho.
Nakwambiaje?
macho yako yamekaa hivi.
Ngoja nikwambie Garabii. We hayo macho yangu acheni jamani, nyinyi ndio mnanikoseshaga wanaume.
So mpige doctor, mpige Doto.
Mimi nikasema huyu katoka Uturuki basi kawa na
Unaona?
Mpige Doto, sio
Unaona?
heshima.
mimi.
Unaona?
Huyu
Kidogo
Imekuwaje tena?
Unaona?
tu amesha.
kwani ananikosesha mahusiano?
Unaona? Unaona? Ndio wale wanawake wa Uingereza. Wanawake wa Uingereza wabaya hao kwa kurusha moka hao.
Uvumilivu wenyewe umemshinda. Yaani hapa tu uvumilivu umemshinda.
Umeona?
Kashindwa kuvumilia maneno.
Ndio wanawake wa Uingereza kwa kurusha skuna hao kwenye maukumbi, ndio huyo Diva.
Lulu.
Unaona kama skuna.
Lulu, maneno tu umeshindwa kuvumilia.
Oya.
Mahusiano utaweza?
Kwani
Maneno umeshindwa kuvumilia, mahusiano utaweza?
Na ngoja nikwambie, hamna bwana. Sasa hivi nikukosesha na riziki. Riziki mantasha.
Riski gani tena? Kumbe mahusiano ni riziki.
wewe maneno tu umeshindwa kuvumilia.
Sasa nakwambia macho amekaa hivi.
Kumbe mahusiano ni riziki.
Ah, we hujui.
Ala.
Zimi.
Afu ogopa sana wanawake wanaovaga hivyo. Wanakuwaga wanaga mtu wa kudumu.
Ala.
Wewe ukimwona tu mtu hivi.
Ashaanza kuuliwa tena.
Eti. Oya.
Tuongee na warembo.
Mimi ngoja niongee na hapa mrembo. Anaposema kwamba unatakiwa uvumilie.
Uwe mjinga. Kati ya mwanaume na mwanamke, nani ambaye anatakiwa mjinga kwenye mahusiano?
Kwa mimi naona wote.
Wote.
Ndio.
Sasa mke wote wajinga itakuwaje?
Labda mjinga yeye, mimi si mjinga.
Eti labda mjinga yeye.
Mjinga yeye huyo.
Mjinga yeye.
Mjinga yeye. Tengua kauli yako wote na nani? Wewe peke yako.
Mke na mume wote anatakiwa muwe wavumilivu kwa sababu mmoja akiwa mjanja lazima atamzidi mwenzake akili na
Wewe peke yako.
Kwa hiyo wote wajinga.
hamtoweza kusikilizana.
Na mbali hapo sio uvumilivu tu.
Kwa ndio wote mwe wajinga.
Umtosheleze mwenzio, labda unitoshelezi.
Kama
Wewe
Doto
umtosheleza,
unitoshelezi mimi, nitakuwaje na wewe?
jamani.
Au wewe kama Nurudiva mimi anitoshelezi, nitakuwaje naye?
Doto.
kama umtosheleze atakwambia
Wewe unitoshelezi mimi. Maana usikimbilie ujinga, wewe mimi unitoshelezi.
unaweza kutosheleza.
Ukifika tu kavyo tuna habari ya msiba au unadaiwa vikoba. Una nia, sasa unanitosheleza nini?
Haya. Huyu anasema wote wawe wajinga.
Wajinga.
Doto anasema hapana, labda yeye ndo awe mjinga, sio wote wawe wajinga. Naomi.
Kwenye mahusiano kama mmoja akiwa yuko juu sana inabidi we mwingine ushuke chini. Kwenye mahusiano hamwezi kuwa wote mko juu na maisha yakaendelea.
Sasa ni nani kati ya mwanaume na mwanamke?
Kwa nani anatakiwa awe mjinga kati ya mwanamke au mwanaume?
Yoyote inategemea nyie kwenye mahusiano yenu. Kama wewe ukimwona mwenzako yuko juu sana inabidi
Hao wanakuwaga madokta wana imani hao. Tunamuona imani yake. Madokta wanakuwaga wanaongeaga mabaya. Yeye anang'ang'ania kila mtu tuwe na imani. Imani hiyo itoke wapi? Imani unachelewa kurudi, mimi nitakuwa na imani na wewe.
Sasa Doto kaleta mada mwenyewe ya uvumilivu.
Sasa kazini, doctor. Anatoka kazini Doto.
Hamna. Muongo.
Anachelewa kurudi kwa sababu ametoka kazini.
Nitakuwaje na imani na wewe? Maana utanisingiza ulichelewa hospitali.
Doto, mbona kama unaonekana mwenyewe uvumilivu huna?
uvumilivu unahitajika kweli. Yaani wote hamwezi kuwa sawa.
Doto mwenyewe mbona inaonekana uvumilivu huna?
Uvumilivu utahitajika kutwa kavaa jinsi, uvumilivu huo unakujaje? Kila akirudi kazini ana jinsi, uvumilivu huo nitaupata wapi?
Sasa Doto mwenyewe aliyesema uvumilivu, yeye mwenyewe uvumilivu hana. Shughuli inaanzia hapo.
Kwa hapa nachomolewa Doto, mwisho siku ambaye anatakiwa mvumilivu ni mwanamke.
Kweli eh?
Yes.
Jamani, haiwezekani kila kitu mwanamke, ifike pahala.
Mwanamke ndio mvumilivu, si ndio Doto?
Kwa nini awe mvumilivu?
Jamani, ifike pahala.
Kwa nini mwanaume asiwe mvumilivu, awe mwanamke mvumilivu?
Muulize Doto, sio mimi.
Doto, kwa nini mwanamke ndo awe mvumilivu, mwanaume asiwe mvumilivu?
Wanaume sisi tuna tabia mbaya. Hata ukifanya wewe hutakiwi kuambiwa ukweli. Waacheni tu hapo kipaumbele. Si unaona hali lazima mvumilivu. Na rasta zake za maji ya moto.
Kivumbi leo.
Oya, sikia, ndo kwanza tumeanza. Doto Magari ana kubwa tano. Tumeanza na kwanza uvumilivu. Ya pili itakuwa ni ipi? Hatimaye kufika matano, lakini hapo katikati kuna mengi ambayo tutashare kuhusiana na Doto Magari na masuala ya mahusiano.
Hatuna muda tu.
Umesema tuna muda. Kwa hiyo kifuatacho
Hatuna muda. Mr. Right number